Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi nichangie hoja iliyoko mezani. Na Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitakwenda moja kwa moja kwenye mabadiliko ya sheria mbalimbali na hasa kwenye sheria ya huduma za habari. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuthibitisha kwa vitendo uumini wake katika kuhakikisha nchi yetu inasimamia uhuru wa wanahabari, uhuru wa Watanzania kujieleza na kupata habari, lakini kubwa kuliko yote, muumini wa demokrasia na haki katika nchi yetu. Yeye ndiyo aliyeagiza mapitio ya sheria hii ya huduma za habari ya mwaka 2016. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wake huo. Lakini ya pili, nichukue nafasi hii Mheshimiwa Naibu Spika kuwashukuru wadau wa sekta ya habari na hasa wanahabari kwa namna ambavyo walitoa ushirikiano baada ya maagizo haya ya Mheshimiwa Rais. Tumekuwa na vikao nao kwa karibia kipindi cha mwaka mzima. Tumekuwa na mazungumzo, tumezungumza kwa kina, wameonyesha uzalendo mkubwa wakati wakishirikiana kwenye mazungumzo haya na mpaka tukafikia kuyaleta mapendekezo haya hapa kwenye bunge lako tukufu, na ndio maana unaona mambo yanakwenda sawa sawa bila kelele, kwa sababu tumekubaliana namna ya kusonga mbele tuijenge nchi yetu. Na hapa wadau wa ndani na wadau wa nje, kwa sababu wako pia wadau wa nje ambao wameshirikiana katika kuhakikisha haya mabadiliko ya sheria yanakidhi matakwa na hali halisi ya nchi yetu leo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee kabisa ni shukuru kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria kwa namna ambavyo wametuongoza, wametushauri, tumeshauriana nao kwa kina, tumekuwa na vikao nao ambavyo vimeboresha sana haya mapendekezo ambayo yako hapa. Kwa kweli tuna kamati nzuri, ina watu weledi, wazalendo, wamefanya kazi nzuri sana kutufikisha hapa tulipofika. Nimshukuru mwanasheria mkuu wa serikali kwa namna ambavyo ametuongoza pamoja na waziri mwenzangu wa Katiba na Sheria, lakini na wenzangu wizarani ambao kwa pamoja kupitia idara ya habari maelezo tumeshirikiana kuifikisha sheria hapa ilipo. Mheshimiwa Naibu Spika, wadau walileta mapendekezo 21 kama ilivyoelezwa hapa, ambayo walitaka tuyapitie kwa pamoja. Katika mapendekezo hayo 21 yakagawanyika katika makundi manne. Hoja ambazo tulikubaliana baada ya majadiliano kwamba zibaki kama zilivyo kwenye sheria baada ya mazungumzo ya muda mrefu, na tukakubaliana kwa pamoja karibia hoja 8 kati ya 21 tukakubaliana zibaki kama zilivyo, lakini hoja zingine tukakubaliana zifanyiwe marekebisho ikiwemo kufutwa. Na namshukuru sana dada yangu Nusrat amesema hapa kwamba serikali ya Rais Samia, serikali ya awamu ya sita, serikali sikivu, katika mapendekezo karibia 9 tulikubali yafutwe, yarekebishwe, ikiwemo kuondoa jinai. Na nadhani dadangu alikuwa hajapewa yote. Kwenye sheria hii tumeondoa jinai kabisa, haimo. Na hili ni jambo zuri, litaijenga tasnia ya habari ikue na kuendelea vizuri. Kwa hiyo viko vifungu ambavyo vimefutwa kabisa. Lakini baadhi ya mambo tulikubaliana kwamba yaende kurekebishwa au kufanyiwa kazi kwenye kanuni tutakazozitunga hivi karibuni. Na mojawapo ilikuwa ni swala la leseni na muda wa leseni. Tumekubaliana kwamba hili jambo likashughulikiwe kwenye kanuni, na kwa hiyo liko sawa sawa, tofauti na wanavyosema kwamba sheria inazungumza habari ya mwaka mmoja. Sheria imesema tukatunge kanuni ya namna hili swala la leseni litakavyoshughulikiwa. Lakini hoja ya mwisho ilikuwa ni hoja ambayo ni moja tu ambayo ilikuwa haiwezi kurekebishika kwa sababu iko kwa mujibu wa sera, kwa hiyo itasubiri mapitio ya sera. Mheshimiwa Naibu Spika, watu wengi wanapoizungumzia sheria hii wanazungumzia haki za wanahabari, lakini kwenye sheria hii tumezingatia haki za walaji wa kazi za wanahabari, maana nao wana haki yao, kwanza kupewa taarifa ambazo ni sahihi, na ndio maana kwenye sheria hii Tunataka taaluma ya habari iwe taaluma, ili waingie watu wenye weledi, wachakate taarifa vizuri, wawalishe watumiaji wa taarifa zao jambo ambalo limechakatwa kitaalamu, jambo ambalo limewatendea haki walaji. Kwa hiyo kwenye sheria humu kuna wajibu, lakini kuna haki. Haki zao zipo, lakini kuna wajibu wao. Na wanahabari wakitimiza wajibu wao, nchi yetu itatulia, kwa sababu watu watapewa taarifa kwa mujibu wa taaluma na kazi itakuwa nzuri. Kwa hiyo sheria hii imezingatia jambo hili, na mimi ni matumaini yangu kwamba wanahabari watakwenda kufurahia sheria hii, itakwenda kukuza tasnia yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la mwisho niseme, tunazo taasisi za kimataifa ambazo zinafanya tathmini ya hali ya demokrasia na uhuru wa wanahabari na uhuru wa kujieleza. Sasa ni wito wangu nitumie bunge lako hili kuziomba taasisi hizi zitumie taarifa za sasa hivi baada ya mabadiliko haya, watufanyie tathmini, maana wamekuwa wanatumia taarifa za muda mrefu na inaonekana kama vile hatujapiga hatua, lakini tumepiga hatua kubwa. Serikali ya awamu ya sita imefanya mengi katika kurekebisha uhuru wa watu kujieleza, uhuru wa wanahabari na kupanua wigo wa demokrasia. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.